Uislamu tukazaliwa sisi. Yukhrijul hayya min almayyit. Kwa hiyo yeye kwa upande wa mzee Rusaganya ndio aliingia katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tukapatikana sisi. Nikasomeshwa Qur'an na mwalimu wangu wa Alif Yusuf Nturanya rahimahullah, mzaliwa wa Ubango, lakini alihamia Mongongo. Baada ya hapo kahamia Ghazali kwa Sheikh Alfani Kiumbe pale na kwa Sheikh Omar Himidi Mkunda na Sheikh Thabit rahimahumullah. Baada ya hapo tukaja kusoma Haramain. Wakati ule kuna Wasudani, tukasoma Haramaini. Nilikuwa nakaa pale Kondoa kwa Sheikh Muhammad Ali Mumwike Ndengereko. Huyo mzee wangu alikuwa akisema, ukisikia pale ametaja Mdengereko sema Mdengestan radhiallahu anhu. Ni mtu wa tarika, na mimi mashehe wangu walimu wangu kuanzia alifu mpaka sadisi ibtidai walikuwa ni watu wa tarika. Ndio maana baadhi ya vitu vya tarika kichwani vipo, huwezi ukanipoteza njia kwenye tarika, vipo na baadhi ya kasida nipo, nikimwaga hapo unaweza ukashangaa. Baada ya hapo kaenda kusoma Mombasa. Baada ya kutoka Mombasa 87 nimesoma Mombasa Kenya, kapata pupil pass wakati wa mzee Moi 87, 88, 89, 90 chini ya Sheikh Siraj Rahman Nadwi Qadhi, Sheikh Yasin, Sheikh Muhammad Aslam na mashekhe wengine. Baada ya hapo nikaenda Madina mwaka 91 mwezi wa 9 katika Masjidu An-Nabawi. Mara ya kwanza naingia Madina katika mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimekaa miaka 4, nasoma miaka 4 pale. Katika watu ambao siwasahau, ni fahari kwangu mpaka leo, nimesomeshwa tafsiri ya Qur'an Al-Jami'u li Ahkam al-Qur'an na muadhin wa masjidu wa msikiti wa Mtume sallallahu, ambaye mpaka leo yupo hai, Dr. Umar Hassan Karati, na Dr. Ibrahim bin Umair al-Madkhali somesha Sahihi Muslim, na Sheikh Muhammad Ayub rahimahullah, imamu wa Masjid an-Nabawi, nyie mnamsikia, lakini sisi alikuwa darasani kwetu tumesomeshwa Qur'an. Miaka 4 naishi Madina, nasoma Madina 91 mwezi wa 9 mpaka 95 mwezi wa 7, mwezi wa 8. Na mara nyingi nikisoma, nikienda kusoma katika msikiti wa Mtume baada ya kutoka chuoni, naingia asri, nilikuwa naingia nasomea pahala ambapo ndio nyumbani kwa Abu Bakar Siddiq, ambapo hivi sasa ni ndani ya msikiti wa Mtume. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sana Allah kumtoa baba yangu katika ukafiri. Mimi ninapoingia Madina huwa nasikia nina amani ya mwili, hakuna hata kiungo kinachoniuma ninapokuwa katika mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilipokuwa katika mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati nasoma, nimetembea maeneo mengi ya historia, tumetembezwa na walimu wetu. Kuna maeneo ya historia nayafahamu mimi, naweza nikakupeleka kwa vijana wanaokwenda sasa hivi, si rahisi kukufikisha. Namshukuru Mungu sana. Siku ikiwa ni wakati wa msimu wa Haji, nilikuwa nakwenda kusoma Quba, karibu na pale ngamia wa Mtume alipopiga magoti wakati anahama kutoka Maka kwenda Madina. Ndugu zangu katika imani, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nyumbani kwao Mtume alipozaliwa Maka, nyumbani kwao ndani nimeingia mara tatu, kilipodondoka kitovu cha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mara tatu. Kwa hiyo mle ndani ninapafahamu palivyo, na kwa mujibu wa serikali ya Saudia, mle ndani ukiingia alipozaliwa Rasulullah kumewekwa mazulia mekundu. Ukiyakanyaga yale mazulia kama unakanyaga slesi ya mkate, lakini huruhusiwi nyumbani kwao Mtume kuingia na viatu. Baada ya Fahari nyingine ambayo ninayo, mwaka juzi 2019, shekhe, nimekwenda Masjidul Aqsa. Subhana alladhi asra biabdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Ni mnaisoma katika Qur'an na mimi nisomesha na mashehe wangu, lakini nimekwenda kuiona Masjidul Aqsa.
Naona kuiacha kwenye kompyuta tayari hapo sasa
Nimefika pahala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Rajab tarehe 27, siku aliyokwenda mbinguni, pahala alipomfunga Buraku. Mimi nimefika, nimeweka mkono wangu kulia nikakushika pale pale. Nikatolewa hapo. Tulikuwa na taasisi M2 Travel ambayo inashughulika na mambo ya haji na umra. Ofisi iko pale City Mall, mimi ndio shehe wao. Tukatoka hapo tukaja Rasulullah, kama mnavyosoma mashehe kwamba Rasulullah baada ya kumfunga Buraku alikuja akawakuta mitume pale, akawasalisha. Ile sehemu kuna kijimimba kidogo kama hivi, mihrab. Kuna watu wengi sana ukiwakuta na huku wameweka mara ya mwisho kufanyiwa tajdidi, yani kufanyiwa ukarabati mwaka 933 Hijiria. Kutoka hapo tukaja katika Sahara, pahala ambapo Rasulullah baada ya Jibril ya mtume kuwasalisha mitume kama pale, alisogea sehemu kama hii, na lile Sahara ambalo mtume alitaka kuruka alipanda pale na Jibril, rangi yake ni kama hivi. Pale ndipo alipoanza safari ya kwenda mbinguni. Na wakati Rasulullah na Jibril wanavuka, wanaruka, wanakwenda mbinguni, lile jiwe liling'oka juu